Usimwekee Mungu mipaka. Unaweza ukamwamini Mungu, lakini unamwekea Mungu mipaka. Mwamini Mungu asilimia zote. Sikiliza, nilishakutana na mama mmoja akawa ananiambia, mtumishi, niombee nitanunua gari langu, na kuna gari nataka ninunue, lakini naomba uniombee. Lakini nikaja nikamfuatilia mama katika namuoji, ananiambia nitanunua gari langu hivi karibuni, lakini naomba uniombee. Nikamwambia sawa. Lakini kumfuatilia yule mama, anasema namwamini Mungu na nimuombee, lakini nikaja nikamfuatilia kwa undani, kumbe anategemea kuna hela ambayo anaenda kuikopa kwenye kikundi chao, alafu atakuja kununua gari. Lakini pia yaani kuna namna ambayo anategemea ile hela imsaidie. Nikagundua kwamba huyu si kwamba anaomba Mungu ili Mungu amfanikishe, hapana. Yeye anaomba Mungu, lakini huku akijua kwamba ana hela ambayo iko mahali itakuja na atafanya kile anachokitaka. Unapomwamini Mungu, unamwamini Mungu kutoka moyoni na kumuonyesha kwamba mimi sina Mungu mwingine, mimi sina namna yoyote ile, ninakutegemea wewe asilimia zote. Ninakuomba Yesu Kristo udhihirike katika maisha yangu. Maana yake ni nini? Unamuondolea Mungu mipaka. Vile unapomwekea Yesu Kristo mipaka katika maisha yako, na utaishi katika hiyo mipaka. Lakini ukiondoa hiyo mipaka, atajidhihirisha kwako kwa ukubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Vile unapomwamini Mungu kidogo, atajidhihirisha kwako kidogo. Lakini vile unapomwachia uwanja mpana, naye atajidhihirisha kwako katika upana ule ambao unamwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Yesu Kristo anasema, mngekuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mngeweza kuuambia mlima huu ng'oka na uende.